لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumerejea leo salama nyumbani. Hujaji wa Istiqama pamoja na jumuiya ya maimamu Jumaza na wachache wa Tauhidi, jumla yetu alhamdulillah tumefika salama leo hapa, na alhamdulillah nashukuru kwa ujumla mwaka huu mambo yamekwenda vizuri. Wote wamefanya ibada zao vizuri toka tumeondoka. Hali ilikuwa ya joto, ilitupa wasiwasi kidogo kwamba huenda tukapata shida na mahujaji wetu ambao hawajazoea kiwango kikubwa cha joto kama hichi, lakini alhamdulillah taratibu zilikwenda vizuri katika maeneo yote ya ibada. Watu wamefanya ibada zao kwa utulivu na hatukupata athari kubwa. Mara zote tuliwahimiza mahujaji wetu wabakie katika sehemu walizopangiwa, wasirande rande majiani ambapo kulikuwa kuna jua kali. Alhamdulillah wamekwenda vizuri katika ibada zao, na wachache sasa waliobakia nao wanaendelea vizuri inshallah. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujumla. Alhamdulillah watu wote wamerejea, wana afya nzuri. Kwa ujumla ibada ilikwenda vizuri na alhamdulillah kama mnavyoona mahujaji wamerejea wakiwa na nguvu, wazima na nishati kabisa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili na tunamuomba atusaidie katika mengine yanayokuja inshallah. Jambo ambalo tunahitaji sana sasa hivi kuhimizana ni kuona kwamba wale ambao Mwenyezi Mungu kawapa uwezo na wao ni vijana, basi sasa hivi ni wakati mzuri wa kuitekeleza hija katika umri wa nguvu. Tusisubiri sana mtu mpaka akafikia hatua za mwisho za umri wake, miaka ya 60 na 70 huko, anakwenda katika ibada hii akiwa ameshachoka sana. Tunaomba taratibu zote kwa wale ambao wanachangia kidogo kidogo na wale ambao pengine Mwenyezi Mungu kawapa uwezo, basi wote wafanye mipango ili ibada hii tukaitekeleze katika umri wenye nguvu. Tunaona sana kwamba sasa hivi mataifa mengi wanaleta vijana kabisa kuja kutekeleza ibada ya hija na hawasubiri tu mpaka hatua za mwisho mtu za umri wake. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wote wenye uwezo wahamasike na hili jambo kwenda kulifanya. Hii ni amana, hii ni ibada ambayo ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu, na mtu yeyote atakaporejea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kuulizwa kama uwezo alikuwa nao, hatakuwa na sababu ya kwa nini hakutekeleza ibada. Tunatakiwa sisi tukimbilie mambo ya kheri, na hija ni jambo la kheri. Inshallah tunawajibika kulikimbilia kwa ujumla.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك. لا.